Ni vizuri kutaka kujiwekea mkutano. Umewahi jiwekea kwa mkutano yako na mambo ya Mungu peke yake kwa dakika ngapi? Ati wewe unaiweka hii mkutano ni yako na Mungu wako. Muulizane sasa, mimi nastahili kukaa aje? Mimi nastahili kutumikia Mungu wapi? Mimi nastahili kuongea aje sasa? Mimi mkutano wako wa roho yako na Mungu. Alafu kutoka hapo ufuate mambo yale mumekubaliana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nitawatumia Roho Mtakatifu. Huyo ndiye atakuwa msaidizi wenu. Sasa huyu msaidizi ndio nilienda nikauliza, nani, kwa nini niko na watu? Saa ingine naona wanachelewa, saa ingine nawaombea, naita Mungu awasaidie. Mungu akaniambia si hao watu wako na miungu. Si hao watu wako na miungu. Sasa wamekataa kuacha miungu ndio watumikie, ni wabariki. Wamekataa. Sasa nikaanzia kuzunguka miungu, miungu kweli. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anaambiwa wacha hii, hiyo ndiyo anafanya. Amekatalia kwa miungu hiyo. Mungu anasema yako njia ni hii. Anakatalia kwa miungu na anataka baraka za Mungu na anataka, na usijitoshanishe na yule mtu amenunua gari na pesa ya baa. Wewe uko hapa saa hii na yeye hayuko hapa. Tuko pamoja? Praise the Lord. Niliwasomea kitabu cha Zaburi. Wewe usiende huko kuweka mawazo yako kwa mtu ule. Bible inasema amewekewa ghadhabu.
Amen.
Kama wewe si wa ghadhabu, kama wewe hujawekewa hizo, ukiona huko hapo ni mbegu ya imechau. Praise the Lord. Umekuwa na kiteo. Eh? Umetengeneza mahindi imechanganyika na tuvitu hapo, unataka kutoa utengeneze upike kitu smart. Praise the Lord. Sasa wewe umetengenezwa, ukatengenezwa, ukapelekwa kwa nyumba ya Mungu. Hapo ndio unastahili kusikiza yako yote, kupokea na njia hiyo. Mchawi akija hapa atakufa. Praise the Lord.
Amen.
Mchawi akija hakuna stori nyingi, atakuja tu. Atakuja aketi hapo afanye vituko, afanye vituko, hakuna shida. Zile nguvu ziko hapa za maombi. Wale malaika wako hapa ni wengi, watamweka chini. Hakuna njia ingine.
Amen.
Atatoka tu ataenda, amekuja mtu ameketi na amekuja kufanya vituko vyake. Sasa akija afikirie ni kule anaenda anafanya, atatoka tu akute hiyo ni moto. Sasa akienda atafumaniwa tu, po.
Amen.
Ajikute ameenda. Sasa wale wengine watajikunja. Sasa ukijiona hapa wewe si mchawi. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Ha? Na kifagio, mtu akikosa kusikia na kufuata, kifagio itakapokuja, mtu anapewa muda. Kuna ule muda mtu hupewa kufuata. Unapewa ufuate. Mungu anangojea. Kama ni mwimbaji niko naye hapa amechelewesha kipawa chake na mchezo tu, kuna kamiungu amekatalia, kuna kamiungu, na Mungu anasema siwezi muinua huyu kama hajawacha kuabudu hii miungu. Lazima atawacha hii, lazima atawacha hii. Unangojewa, unangojewa, unapoteza muda. Niliwaambia ni kifagio huwa kinakuja. Nimekuambia vile ulifanya ile marawe na mahindi ndio upike sawa sawa. Inatoa makapi, inatoa hiyo yote. Kanisa inabaki.
Amen.
Praise the Lord. Tuko pamoja. Nilianzia huduma hapa, hapa tu, niko hapa, hapa tu. Kanisa tukaweka karatasi na ikawa kubwa. Mara nimekuwa nikisema mimi sikukata washirika wa mtu, sikupata hata hakuna mshirika hapo hapa ambaye anaweza niambia tulikuwa na yeye kanisa moja, labda familia yangu. Hakuna mshirika hapo hapa kwa hii kanisa, sijawahi ona mshirika kwa hii kanisa tangu nikuje hapa ambaye amekuja aniambie habari tulikuwa na wewe kanisa moja ati kule nilitoka. Meaning that hakuna mshirika wa kule nilitoka, nilikata kanisa ya mtu nikakuja naye. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja. Sasa hii kanisa ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Ni watu nilitabiria hapo tu, ni sasa nimefika na wakakuja. Praise the Lord. Hebu tu jua na roho yako.
Jua na roho yako, uamue na roho yako, wacha nitoke nikaache miungu. Praise the Lord. Kama kuna miungu inakuzuia, kuna Mungu miungu unaona hii ndio kabisa nimekatalia kwa hii, enda ujipange uachane na hiyo miungu. Kama kuna safari unataka kwenda, wacha kulia tu. Praise the Lord. Wacha kulia tu. Na kuna shida nimeona ya watu ambao hawajui kuheshimu Mungu. Nimesema juzi tu hapa, tujipange kubeba Mungu. Ukibeba Mungu tu kiolela olela, atakubeba kiolela olela. Ukimbeba tu kiurahisi urahisi. Praise the Lord. Anasema hata jina yangu isitajwe bure bure. Sitakoma kuadhibu watu wanaotaja jina langu na mizaa mizaa. Kitabu cha Deuteronomy 5. Soma hapo chini. Utakuta inasema kabisa hata kutaja jina langu hivi na mchezo mchezo sitaki. Ni ukweli. Praise the Lord. Lakini mbona mtu anasikia sauti ya Mungu anaipuuza na njia kubwa, inarudi kuwa madhara kwa maisha yake, inarudi kuwa hatari, inamuumiza. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kusema ya kwamba Mungu awaguse, awasaidie muweze kujua kile tunastahili kufanya, tufanye hicho, maisha yetu yabadilike. Mungu abadilishe maisha yako. Usiibe hauna kazi mwaka, miaka 2. Usiibe tu kwa kitu moja. Uliza shida ni nini? Taka kujua shida. Hata kuna wakati nauliza Mungu, inafika namuuliza sasa, hebu niambie kama hapo nimefika na hiyo huduma inaenda vizuri ama nimeharibu ama. Praise the Lord. Niambie kama iko sawa, nimeharibu, nimeingiwa na tamaa, nimeharibu watu wako, hebu nielezee mpaka sasa hivi nimefika wapi. Praise the Lord. Mungu ananisaidia, aidha atanitumia na sauti, aidha atanitumia na mtu, aidha atanitumia na njia yeyote, aniambie iko sawa. Praise the Lord. Hivyo iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kutaka kujiwekea mkutano. Umewahi jiwekea kwa mkutano yako na mambo ya Mungu peke yake kwa dakika ngapi? Ati wewe unaiweka hii mkutano ni yako na Mungu wako. Muulizane sasa, mimi nastahili kukaa aje? Mimi nastahili kutumikia Mungu wapi? Mimi nastahili kuongea aje sasa? Mimi mkutano wako wa roho yako na Mungu. Alafu kutoka hapo ufuate mambo yale mumekubaliana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imefika wakati hata unauliza mtu kitu ya Mungu na iko ndani yake, na unamwambia sasa kabisa Mungu anasema iko hivi na hivi na hivi, anasema no, niko sawa. Anania na Safira wakadanganya roho. Sawa sawa. Eh? Petro akawaambia mumekubaliana mdanganye roho. Mumekubaliana. Mumekubaliana. Wakati ule Mungu anaongea kitu, anavichua kitu, mimi ni binadamu sina uwezo wa kutatua mambo ya mtu pasipo na Mungu. Praise the Lord. Huyo ni roho. Sema huyo ni roho. Wakati unampiga chenga, unapiga nani? Praise the Lord. Wakati unajificha hapo, unajificha nani? Roho. Hata mimi nikikuacha nikwambia ni sawa, imeisha. Ujue roho hata kuacha. Praise the Lord. Roho hata kuacha, umemwaibisha atakuweka chini tu. Jua ikiwa imesimama tu hapo katikati, atahakikisha amekuvua, amekuonyesha. Kwa sababu ule alikuwa anasema hakuwa yeye, angeweza kuwa na uwezo huo. Danieli akaambia Nebukadneza, mimi ni nani niweze kutatua ndoto yako? Ni Mungu utatua, wacha nikwambie maana, lakini usifikiri ni mimi ninasema. Praise the Lord. Ni Mungu anatatua, anasema maana ya ndoto hii. Wacha sasa nikuambie maana yake. Ndio ule akianzia kumwelezea akaye akijua si huyo anaongea, kuna mwingine ameingia ndani yake, sasa huyo ndio anaongea, uweze kuheshimu huyo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio hii. Kutakuja wakati ambapo watu watataka kuambiwa mambo ambayo masikio yao tu yanataka kusikia, yanapenda hayo. Ukiguza yale hawataki, hawakuji kanisa. Ukiguza yale hawataki, wanaacha huyo Mungu wako. Ukiguza yale hawataki, watakataa kusikia ukweli. Ukweli ndio utakuwa na shida. Ukiwaelezea kuna miungu inawasumbua na hii miungu imekatalia ndani yenu, inawazuia, hawataki huo ukweli. Watakataa kabisa kuambiwa ukweli. Aha, badala yake watageukia hadithi za uongo, hadithi za uongo. Hawa watu wanasema tuma 50 nikutabiria ni matajiri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu mnaona wanasema tuma 50, tuma 50 nikutabiria, tuma 50 nikutabirie. Hawa watu ni matajiri sana, usiwacheze na wao. Usifikiri anafungua TV. TV ni pesa ngapi kufungua? Hata mimi juzi nimesema sababu nimeona nao watu. Hebu nimpigie anitabiri. Utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza kweli, kumbe injili ya ukweli ndio hii sasa. Huyu anasema watakuja watu ambao hawatataka kusikiliza mafundisho ya ukweli, ila watajikusanyia watu wao. Sasa huyu ameanzia na 210, 310. Ona vile mtego umewekwa 310, akaona imetumwa haraka. Mimi ameniambia nitume hapa, amengojea sijui amechoka. Tuma, praise the Lord. Tuma 4,000. Sikia vile ameruka. Akatuma. Tuma 7,777. Akatuma. Tuma 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Na kama kuna mtu nilikuta karibu akufe na madeni tukionana ni wewe. Simama, nashukuru Mungu wewe unashuhudia wewe mwenyewe. Sawa sawa. Simama hapa siku ile, huyu aliniletea siku ya kwanza nakumbuka alinipatia 200 na nilikuwa naona ama nimrudishie. Praise the Lord. Akinipatia 200 siku ya kwanza aliletwa hapa, haikuwa Sunday. Vile nilikuwa namuombea, mimi mwenyewe nilikuwa ninalia. Mimi nilikuwa ninalia hapa tu. Naangalia huyu machozi tu inamwagika. Nikauliza Mungu si ukuje, akatoa shilingi 200 akaniachia akaenda. Saa hii tukiwa na yeye hapa siku hiyo, ulipigiwa na watu wa ndani wakiwaambia niko kazi, tunakungojea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamemdai, wamemdai, wamemwangamiza na bado anatuma. Praise the Lord. Ni siku gani watu wataona Mungu huyu ambaye wa ukweli anaitwa Mungu? Ukubali tu kuacha kamiungu, ukubali kuacha vitu ambavyo havina maana, havina umuhimu wowote, uweze kumshika Mungu huyu ambaye anaitana kila siku, kujeni niwabariki, kujeni niwainue, kujeni niwapiganie. Ushikilie tu Mungu huyo wa ukweli hivi bila uongo wowote. Praise the Lord. Ninaamini mtu akiniletea simiti wakati nilikuwa najenga, lazima huyo mtu angetaka alete mfuko moja, ataona kitu huku ameenda. Praise the Lord. Huyu aliponitembelea na hiyo 200, kutoka siku hiyo tulienda enda kidogo, akamsukuma akamsukuma, nikamwombea si mara tatu, unampigia unampigia, ilienda mahali walikomeshwa, si ndio?
Amen.
Nyamaza, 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 nyamaza. Ikawa huyu anapata anawalipa kama wasubuhi. Praise the Lord. Huyo ndiye Mungu ambaye tunataka, ama? Praise the Lord. Sasa wewe haujui huyo mwenye ulikuwa unatumia. Hata mkutano kwa barua huwezi mjua. Si ni kwa TV tu unamuona. Akivaa mask ni hivyo. Praise the Lord. Hallelujah. Mimi niko hapa leo, utanikuta hapa kesho, utanikuta hapa kesho kutwa. Praise the Lord. Hata utanipigia ukisema napigia mchungaji fulani hapo pale tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu nakupenda sababu hata kazi ya Mungu unaifanya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu roho uko nayo sababu sasa ingelikuwa ni ule alikuwa anafanya ile peke yake huku hana shughuli, ningemwambia shida yako haitaisha. Praise the Lord. Lakini kwa kazi ya Mungu naweza kuhesabu akiwa pia na namba ya wale wanafanya kazi ya Mungu pia hapa.
Yesu asifiwe. Mungu akubariki na akupigania, na hiyo pesa nitailipisha kuanzia leo kwa jina la Yesu. Umeniambia yote total ni sasa ni 20 plus 7 plus 4 plus 2 4 10 210. Uliunganisha yote uniletee hesabu. Nitaanzia kuilipisha kwa jina, ataitapika kwa jina la Yesu, ataitoa. Mungu anisaidie, nitamaliza. Nitatuma mishale tu usiku na itafika hapo kwa jina la Yesu. Hakuna vile utakuta mtu amelemewa, amevunjika, ugonge miguu. Praise the Lord. Ai, hakuna. Na wewe acha mambo ya sikia tu kile Mungu anaongea, Mungu akusaidie. Praise the Lord. Mimi sijaneemishwa kwenda hivi na sijaneemishwa kufunika na sijaneemishwa kupaka kitu mafuta yenye haiko. Sina hiyo neema kabisa, sina. Bwana Yesu asifiwe. Sina hiyo kabisa. Sina hiyo neema. Sasa heri tu twende hiyo, tumeenda tupo saa hii tumeenda hapo, umesikia tumeenda, shida yako iko kwa sababu kila mtu anajua kile kinamzuia. Nimekupea mfano wangu mimi mwenyewe na tujugu na kabox. Angalia ni wapi kunakataa, ni wapi shida iko. Ni kwa nini ukianzia inaanguka? Ni kwa nini? Roho yako iko wapi? Wengine hawataki kujiunganisha hata ukiingia hapa. Praise the Lord. Wakati huo mimi sikuchukua muda, nilienda kanisa moja hapo nikaingia nikakuta asha wako, lakini wezi hawana misipi. Bwana Yesu asifiwe. Hawana misipi sasa, na sikuwa unajua hata nikasikia mchungaji amesema wakati huu ninauza soda. Sasa hapo anasema na tunataka misipi ya hii hasha wao wanavaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata sikuongea na yeye, nilienda kwa wale wanashona nikanunua kitambaa ya velvet. Nikatengenezewa na ribbon hizi za hizi kuna hizi vitu zinawekwa. Nikatengeneza misipi 8. Moja ilikuwa inagharimu shilingi 500. Nakumbuka wakati huo. Nikaibeba ile mishipi nikaenda naye kwa mtumishi nikamwambia shika. Praise the Lord. Ni wakati huu sasa nafanya hiyo kazi yenye unasikia ni kazi ndogo tu, lakini tunainukana nayo sasa. Tunaenda naye sasa. Na akaniambia, ai, Mungu akubariki sana. Sasa nikaona kuna asha wamebaki hawana. Nikamwambia hata hiyo ingine nitafanya. Usiwe na wasiwasi, tulia tu. Nilienda nikajikasa tu kwa ile kazi tu. Praise the Lord. Baraka zinatoka wapi? Baraka za Mungu zinatoka wapi? Hautabebezwa mzigo wenye uwezi. Sitakujaribu kuliko uweza wako. Hautajaribiwa kuliko uweza wako hata siku moja. Kile ambacho Mungu atakupea ni kile ambacho unaweza wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema utakuja wakati ambapo watu watageukia hadithi za uongo. Saa hii wale wametekwa na hizo maredio. Sasa huyu ameibiwa kidogo. Utaenda kwa mwingine sasa alikuwa nazo hivyo, huyu anasema ametoa hata 50,000, 100,000, 200,000. Alafu simu hiyo mteja kama hiyo anasema akaanzia kublacklistwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini kweli watu hawaoni? Kwa nini? Ni kwa nini? Wengine mtu anajiunganisha tu hivi alafu anatoka tena. Anaunganisha laini yake tu hivi alafu anatoka tena. Sasa huyu mtu anaishi na shida sababu anataka kuunganika anatoka. Akijiunganisha kidogo anatoka. Sasa huyu hatazunguka. Nilisema kuhusu hiyo chuma ya hiyo cranwheel ya gari na peana mfano nayo. Chuma hiyo inaingia hapo iko na meno na ingine iko na meno. Inaingia isungushe hiyo ndio isungushe miguu. Huyu mtu hatawahi zunguka aende kwa sababu anaingiza hiyo nini yake alafu anakaa tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni hivyo. Utokubali kujiunganisha na Mungu, mungojee. Utakubali kutaka kujua na utake kufuata. Watakuja watu ambao watageukia hadithi za uongo, uongo tupu, uongo tupu. Na mimi nasema Mungu hana makosa. Alisema mtawajua. Sawa sawa. Praise the Lord. Si alisema tutawajua? Si ni wewe unafaa umjue basi.
Sasa huyu ananifurahisha, anasema, ai, sasa hii naweza fanya hivyo. Si hata hii imeenda juzi nilikuwa nimekuambia. Kaapu kamefunguliwa hivi, deposit, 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 deposit. Watu wakadeposit pesa kwa kaapu Kenya kaeleweki. Ati kanazaa unapeleka 1000, unalipwa ikiwa na 1300 na siku moja ama na siku mbili? Siku moja. Hai. Ukanielezea nikauliza moja inazaa 300 na siku moja. Alafu nikaenda kuomba, nikakuja pia nikakwambia toa yako, toa yako, toa yako. Kanaenda kuiba, kanaenda kuiba. Kakapita na wengine. Praise the Lord. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Watakuja watu ambao sasa hawataki, wanataka kugeukia dini za nini? Za uongo. Za uongo tu. Ule Mungu tunatafuta na tunatarajia kwake. Unaona vile umeketi tu leo. Unaona hiyo gharama unalipa vile umechoka, hata maybe umeketi hapo unasikiza tu, si ndio? Huyo ndiye Mungu ambaye atakufuata leo ukitoka hapa. Praise the Lord. Huyo ndiye Mungu atakufuata mpaka kwa nyumba yako tu hivi. Ukifika hapo uanzie kuona ni nini sina, anzia kuuliza tu Mungu, Bwana, ninakuita uniongoze. Kuja tu Mungu unisaidie, nipiganie. Hata ukipigia ndugu yako simu akutumie 1000, elewa Mungu huyu ndiye amekupea mawazo ya aina hiyo. Praise the Lord. Na akaingia ndani ya pande hiyo ndio uipate. Sasa wewe ubaki kumsifu Mungu. Unaweza Bwana, unaweza Mungu. Ule mwingine anageukia ndugu yake ule ametuma, anasema, oh, ndugu yangu, kama sio wewe ningelala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama si wewe, ambia Bwana asante, pokea sifa zote, uinuliwe na uabudiwe, hakuna mwingine kama wewe, pokea sifa zote. Na ikiwa kwa hiyo 1000 kuna kitu inaweza shirikisha Mungu kwake, usione aibu, usichoke. Praise the Lord. Ujui ni gani itamea kati ya mbegu zile unafanya nini? Ama Bible inasema huenda zikamee zote zikuletee faida, zote zikawe sawa sawa. Mungu ahesabu huyu amefanya hii, huyu amehesabu hii ingine, huyu mtu anastahili nini? Wacha nimbariki. Zote Mungu amehesabu kwa pamoja. Praise the Lord. Anafungua maisha yako, anafungua watoto wako, anafungua masomo yako, anafungua kazi yako. Praise the Lord. Mungu anakupigania, anakupa amani, anakutumia, anakupigania kwa maadui. Walikuwa wamekuinukia, wamepanga tutamweka chini, umepanda Mungu anaangalia tu anasema, ah, huyu mtu amefanya. Aliambia Kornelio, Kornelio, sala zako zimefika na dhabihu zako zimefika hapa. Sasa enda mpaka Yopa. Praise the Lord. Kornelio alikuwa na kipawa kikubwa, lakini hakuwa sala zikuwa zimefika. Siku ile zilifika, alimwambia enda mpaka Yopa huko, kuna mtu utakuta hapo, mwambie fika hapo, nitakuwa nimeongea na yeye. Praise the Lord. Hallelujah. Ni kwa sababu gani? Alikuwa bado tu anamwendea Mungu, anamwendea Mungu, anamwendea Mungu bila ya kuchoka, bila ya kuchoka, anaenda kwake tena. Lakini siku za leo watu watataka kuambiwa mambo yale ambayo wao ndio hayo ndio wanataka. Wewe usikubali hivyo, usikubali kuambiwa ile kitu nataka. Soma, sikia kile Mungu anaongea, sikiza Roho Mtakatifu ataongea leo nini, ndio uwe na njaa na kesho ya Roho Mtakatifu atasema nini kesho. Praise the Lord. Roho Mtakatifu atasema nini? Hiyo ndio kitu jambo jipya ambalo liko mbele za Mungu saa hiyo. Praise the Lord. Nimepeana mfano hapa tu saa hii nikasema vile tulifanya na Teng, vile tulianzia kurudisha viti vya wenyewe. Sawa sawa. Kumbuka tukirudisha viti vya wenyewe na Teng, kanisa ni ya karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Na gharama yenye kusababisha turudishe viti vya wenyewe ni kusimama hapa, ni ukweli umesababisha. Sawa sawa. Sasa vile ninaendelea kutangaza ni ukweli tutatembelea, nikaingia kwa mateso. Praise the Lord. Tuko pamoja? Nikaachwa na kanisa ya karatasi hapo. Mchungaji chomeka chomeka, chomeka chomeka. Praise the Lord. Umeongea mambo yako, chomeka chomeka, sawa. Praise the Lord. Nikaambia Teng Teng irudishe viti.
Kuna mambo utapitia katika kusimamia ukweli huo. Kuna gharama zitakuwa nyingi. Sasa vumilia mateso. Nikavumilia mateso hayo tu, tukabaki watu 12, alafu wakaenda ikabaki 9 basi. Hao 9 sasa hata hatuwezi ambiana. Tulikuwa na kina Grace hivi, I think Grace ulikuwa, sijui ulikuwa umekuja wewe sasa, I think. Praise the Lord. Sasa tunakaa kwa karatasi hapo, tunachomwa kidogo hapo na jua yetu hapo. Hakuna yule anaweza ambia mwingine ashikilie huyu aweke hapa. Sote Bwana Yesu asifiwe. Sote tuko hali moja. Mungu anaanzisha watu hali moja tu hivyo kwa sababu ya kutaka watu wale wasije wakaona kana kwamba kuna kipendeleo. Si ni sawa sawa?
Yes.
Praise the Lord. Tuko pamoja?
Yes.
Sasa iko hivyo. Vumilia mateso, lakini wewe vumilia mateso. Simama vizuri na uwe macho, uwe macho, uwe macho, uwe macho. Alafu vumilia mateso. Tutahubiri habari ya mhubiri wa habari njema. Watu waisikie, watu wapone. Waache miungu, waache mambo hayo yote. Wakubali Yesu, Mungu awapiganie. La sivyo, mateso yatapungua upande wa mtu kama hatakubali kubadilika. Badilika siku ya leo. Uone hicho kitu unataka. Praise the Lord. Mungu akushindanie. Upate habari hii kuanzia leo. Mungu